Wazito wazitore, mko vipi? Mko vipi nyinyi? Hawa jamaa wanang'edhia kwa set.
Hey, niko sawa. Niko fine. Hey, niko sawa, niko sawa.
Jamaa wanang'edhia kwa set. Njaa imewapiga nini?
Hey.
Eh?
Zi mavelo velo man velo.
Mimi hata kwanza venye nimekam hapa hivi sijafurahia.
Aje.
Sijafurahia general na East Africa na sana sana Kenya.
Eh.
Kenya sasa tushakufanyia nini tena?
Kenya iko na shida gani?
Entertainment ni ya kishezi sana.
Sasa wewe ni msanii.
Kishezi sana. Eh?
Sasa wewe ni msanii.
Hiyo ndio imefanya hata sasa nimetulia.
Eh.
Eh, akona
Lakini kuna mangoma nini?
Ziko tu lakini sasa utapeleka wapi?
Eh.
Mm?
Shida ni gani?
Kwanza ma DJ kwanza wa Kenya, Kenya lazima umlipe ndiye acheze ngoma yako.
Acheze ngoma yako.
Lakini sasa hiyo za country zingine anachukua free.
Za Uganda.
Lakini
Anachukua
Uganda
acha
Uganda so siku hizi hao si hawaimbi.
Eddie Kenzo,
Siku hizi hawaimbi, au siku hizi pengine aingie siasa.
Eddie Kenzo anaimbanga, unamsikizanga siku hizi?
Pengine aingie tu siasa.
Eh.
Jose Chameleone.
Ah, ule ni legend.
Anaimbaga siku hizi, ni legend huyo.
Sasa wewe kwani nataka fanye nini jamani?
Sasa hivi vijana barobaro maana wanafaa kunini?
Si pia kuna watu wana rise. Eh? Eh?
Wanafaa kuamini industry sasa hivi.
Na wewe?
Jamaa alifikisha na wewe.
Ah?
Wewe uliimba na kina Jose Chameleone.
Eh. Na
Sahi sasa
Si nimetoa ngoma.
wewe zako Jose Chameleone washa retire.
Juzi juzi nimetoa ngoma.
Wewe bado unataka kurise.
bado anajiita upcoming.
Wewe ndio unajita kama hizo ni nini?
So, coming back to Kenya, wacha turudi Kenya kwanza.
Eh?
Juu mnani attack sana.
Mm.
Nyinyi kama wasanii.
Mm.
Wasanii by the way, siku hizi watu wanajenga, watu wanafanya vitu fiti fiti. Nyinyi mmefanya nini? Hiyo story hapa na kule.
Sasa unajua shida ni moja, shida ni moja. Eh? Tutajengaje man kama views zote mnapatia TZ? Hizo views ndio mimi nategemea huku nipatie.
Si wanafanya kazi fiti?
Eh? Afanya kazi fiti kwa sisi tunafanya kazi gani?
Wanafanya kazi fiti.
Wewe umeona kazi yangu?
Wewe umeona kazi ya
Ha?
Wewe umeona kazi yangu?
mzee?
Ya kazi iko sawa.
Alafu
Lakini si mpromote hata nchi zingine basi.
eh?
Ah, nchi gani bana?
Connection bana, connection ndio sina bado.
Connection.
Hiyo connection ndo watu wa TZ wanatafuta na wako nayo.
Wanatoa wapi? Niambie njia. Juu nikipita kwa hiyo connection yenye inafaa kunifikisha hapo, hati inani blue tick. Eh? Inani blue tick, sina do. Sasa sina do. Eh.
Umesota mbaya.
Sasa nimesota. Ndio najaribu at least ninika kitu, at least nipate kitu yenye sasa nitakuwa nampea ni promo.
Ujipromote.
Promote.
Ani promote. Lakini sasa hata kusambaza tu yangu hapa Kenya ni shida.
Watu wamenyonga njia zote bana sasa.
So siku hizi mnasema usanii hapa Kenya ni kama inadai.
Hata si ati nadai ni kama unajulikana tu ndio sasa utaendelea kujulikana.
Usanii si ati nadai kuna
Kama hujulikani
bana, wewe utabaki hapo kwa
Au
no hata usitoe ngoma.
ujulikani.
Sasa ni kubaya.
Sasa kubaya.
Usitoe ngoma haitaenda mahali.
mimi tunaona
Haitaenda.
Eh.
wasanii wa Kenya waache tu kuimba, watu waingie tu kwa muingie tu hizi macharity nini nini, venye naona akina Eric Omondi wanafanya, akina Mr Beast, hao watu wanafanya vitu fiti fiti. Ukiingia kwa
Sasa Mr Beast si Mkenya.
Mr. Beast Mkenya.
by the way, si Mkenya, lakini unajua anafanya kitu, amekuja Kenya akafanya aka introduce vitu zake fiti, vitu zake fiti kushinda hata Wakenya wenyewe.
Okay. Amekuja kutuoshea kwetu.
Okay, hapo hivyo tunaweza nini? Naitwaje? Mpongeza. Eh, but okay, kuna wengine walikuwa wanasema hiyo ni kama ni content creation, but sasa tunaona na create content pia akigive back to the community.
Basi ni ukweli, ni ukweli.
Akigive back.
Lakini si ange watu walikuwa wanasema, niliona jamaa fulani nini anaitwa ni analyst, sijui ana analyze nini, anaitwa Francis Gaitho ama Gaitho.
Political analyst bana.
Mara simjui.
Jamaa alijambaa sana, sijui mara sijui atafute ma intellectual, sijui afanye nini nini.
Huyu mjamaa mwenyewe amefanya nini hapa Kenya? Yeye mwenyewe hata watu wamjui kama analyst.
Wewe kwanza unamjua?
Mimi simjui, nilimuona hivi nimemsoma tu
Wewe si umemsoma tu. Kama CEO ungemjua.
Mimi hata
after kuangalia story ya Mr Beast.
Na kuna pia msanii mwingine watu wamjui, ana complain.
simjui. Naonanga tu huku hivi nje akikatuoka na kadimu fulani tu.
Nani huyo?
Ah, kwani msanii yenye watu wamjui na ako na kelele mingi, wewe umjui?
Hatutamtaja, mnamjua? Ako na kelele mingi.
Unaongelea KRG?
Ah, mimi sijasema mtu.
Umemtaja.
Mnatusi KRG kwa show.
Na amenunua nini? Amenunua Range juzi.
Ati amenunua range.
Amenunua Range Rover.
Na village yake watu wana maji.
Jamaa bai. Lakini si KRG.
Akichimbiwa maji huko yeye anapiga kelele.
Anapiga kelele, eh?
Watu ovyo sana by the
Amenunua Range na hizi give back to, okay, si lazima u give back to the community, pesa ni yako.
way. Si must, si must.
Si ndio? Na si ati mimi niki give back to the community wewe uanze kuingilia.
Lakini
Kenya sasa hii hata venye alikuwa anasema Kenya ni mabeggars tupu.
zi hapo ni sawa.
Sasa tuna beg. Kama wenye tunataka watusaidie
Kila mtu ana beg by the way.
Niliona wamesema ati Kenya we are not poor.
hawatusaidie. We are not poor.
What are we?
Kenya we are not poor. Venye marich tu unaona hao maoppressors hao bado ndio wanaendelea kutu oppress kabisa. Kenya kuna pesa. But hawatoi.
Na hizi pesa ziko wapi?
Na mbona nini YouTuber nje akikuja asaidie mtu wa Kenya wanaona ni kama ni mbaya.
Yeah. Si ni ujinga.
Inakuja sisi kwani si King Kaka alisema wajinga sisi?
Kwani
Kwani ukumbuke ulikuwa dhani ni ngoma tu anatoa? Ha?
Lakini ni ukweli, majamaa mwache kunini hiyo wivu fulani, watu waache kuwa nayo.
Si alisema wajinga sisi?
Mm.
Na si ni ukweli?
Alisema na ni ukweli.
Sisi ni wajinga tu.
Mm.
Sisi ni wajinga tu. Na wacha nikwambie, tutaendelea tu hivi.
Mm.
Weka macho.
Lakini sasa unajua shida ya wasee ni gani? Shida ya wasee, unajua wao wenyewe kwanza wako na do.
Mm. Mm.
So mtu wa nje huko akitoka huko akuja tusaidie, ni kana anatuportray kama country haijiwezi.
Inauma. Mm.
So wanajaribu kujitetea, si ati wanatutetea, wanajaribu kujitetea ati huyo msee anawachomea nikawa wako mbaya nao wanafeel wako fit.
Mm. Wanachomea. Mm.
Sisi tunataka kusaidiwa
Na
Sisi wacha tusaidiwe, sisi hatuna.
bana. Wacha tusaidiwe. Sisi
huoni kama unajua sasa kuna mali fulani nilisoma ni ile the poor watazidi.
Ha?
Hata nani Jabu aliwahi imba, maskini atajidi kuwa maskini, tajiri atajirike zaidi.
maskini atazidi kuwa maskini.
So ni kama tajiri hataki upate that enough yenye itamweka kwa level ya mm.
Si hata level yake. Hawa matajiri wetu wanataka tuendelee kuwaomba.
Mm.
Hatutazidi.
Wanataka tu tuendelee kuwaomba, wewe nipe 10 bob, nini nifungulie maji nichote.
Mm.
Haitakuwa hivyo.
Sasa unaona vitu kama hizi zenye zinafanya like atubeg zinawauma zaidi.
Na mbona story ya Mr Beast ni inawauma, lakini story ya Eric Omondi haiwaumi?
So unajua Mr Beast anaweka katika international
Si
Mm.
limelight.
Mm.
Like Mr Beast ni msanii anajulikana ile mbaya worldwide. So unaona akituportray kama country haijiwezi nataka kusaidiwa, wanafeel ni kama wanafuata juu inaenda international, inajulikana widely.
but hata hatuportray, hata hatuportray.
Mm.
Hii Kenya saa hii social, kwani social media siko kila mahali?
Kwa kila mahali.
Na sasa hii watu wanapost venye watu wanaumia huko hivyo nje.
Watu wanaumia man.
Kwani nani ajui Kenya inaumia?
Mm.
Mtu kama mimi, tuseme unaona mtu kama mimi, mi before ni nini nilikuwanga middle class.
Baadhi tunaumia. Mm. Mm.
Sasa hivi nimeteremka down.
Sasa unaona?
Nimetoka middle class nimerudi.
Mimi hata nikidhani ukitoka middle class kuja kunipata hapo, mimi sasa ndio
Pia uliteremka.
middle class inarudi inajaa. Inabidi tumewaachia nyinyi watu mlikuwa juu, sisi tuteremke. Eh?
Mm.
Serious.
So kuna class ingine imekuwa formed pale chini ya kwa low class, kuna class ingine.
But wasanii wache ufala, una get, wasanii wache tu ufala.
Hata si low class eh.
Kama huwezi saidia msee, nyamaza tu juu unapata hata huo KRG mwenyewe tu unapata village yake labda hajasaidia msee. Okay, siwezi nikajua ukweli yake.
Ah, ati buga.
Buga, buga, buga.
Bullshit. Huyu jamaa amesaidia nani bana? Kama si kelele tu mingi jamaa anapiga piga tu, jamaa anapiga piga tu
Buga, buga.
Akuwe kama Eric Omondi.
kelele. Eh?
By the kitu Eric Omondi anafanya by the way ni fiti sana.
Ni fiti sana.
Ni fiti sana.
Eh?
Mm.
Kama si kelele tu mingi ati oh buga mimi sijui nini.
Mm.
Buga, buga.
Kuimba pia ajui.
Anakaa tu kwa
Ajui.
Wewe niambie ngoma yake moja ni unajua. Sisi tu si anasemanga tu yeye ni msanii.
si mambo yamechemka.
Eh? Wapi?
Unaona hata haijui.
Eh?
Haiko mambo yamechemka.
Imeitwaje?
Mambo imechemka.
Mambo imechemka.
Yes.
Bora point iko hapo.
Eh.
Unaona hatuijui. Ndio maana unaona.
Wewe hiyo mambo imechemka, wewe unaijua tu juu ni kitu ilikuwa imetrend.
Juu watu wamekuwa kibonga bonga
Sasa hii akachukua akaiweka.
Lakini si ni msanii ametrend. But sasa
Ametrend nani? Ni ngoma imetrend, si yeye.
na trend for the wrong reasons.
Ah, wewe toka hapa nje wewe ndio uulize nani ameimba mambo imechemka.
hakuna.
Ah, niambie kama mtu atataja hiyo jina.
Atakwambia tu ni kitu.
KRG, I come in peace. I come in peace.
Tunaenda na peace bana. Sisi tunakuja na violence.
But KRG, toa hiyo roho yako chafu au hukufanya fiti.
Ah, una ana roho chafu bana. Huyu jamaa ana roho chafu.
Unafaa ku support pia. Unajua vitu kama hizi vitu fiti fiti zikikaa, si ati ku advise tunakuambia.
Sisi tunakwambia.
Tunakuambia. But tuache ku attack KRG pia sana.
Ah, sasa tumtaka. Yeye ndiye aliongea mbaya.
Hatumata tunamshow.
Unajua sisi tunamwambia juu yeye ndiye aliongea mbaya.
Eh.
Kama hawezi saidia unanyamaza.
Mm.
Yeye hakuna mtu aliingia alienda kwake akamwomba do.
Mm.
Hiyo wewe ushaimwomba lift kwa hiyo range yake. Alafu watu ushaipata naye mahali.
Ji.
Na si unaishi.
Mm.
Si umefika hapo.
Mm.
Ni nini?
Jamaa kuna mbaya mbaya.
Si ati mbaya mbaya. Wache watu wenye wanataka kufanya poa, wacha watu wafanye poa.
Hatuna.
Eh.
Eh?
Bana, kama ndio kusaidia acha asaidie.
Watu wafanye poa.
Mm.
Weka unajifili yako inakutosha peke yako. Mwingine ako na yenye inamtosha na jirani,
Mm.
Huyu jamaa Mr Beast akona amekuja ku create content but anasaidia community.
wacha asaidie jirani. Anasaidia.
Mm.
Alafu unaona alichimba like 52 wells.
52 in Kenya.
Na tafadhali atuonyeshe pale alizichimba ndio mtu asizilaunch. Mtu mwingine asiende kuzilaunch bwana.
Na tunajua mwenye hao launch vitu za watu, so ajaribu atuonyeshe hizo communities.
Wasilaunch vitu za watu eh. Ziko wapi?
Manze tunataka alijenga pia mabridge.
Nasikia pia alijenga mabridge. Mabridge.
Hapa Kenya tu.
Atuonyeshe kuna mtu anaweza zilaunch.
Si ni hapa Kenya.
Ma bridge.
Bridge, tunajua venye kumekuwa na flood.
Eh.
Tu bridge tudogo tudogo like kusaidia tu, eh.
Mm.
Pia tuonyeshe tu, tujue tu pale ziko, atupostie zisilaunchiwe.
Zisilaunchiwe.
Tunamfollow, tunataka tujue what's up. What's up.
Anyway, mimi sina maneno mingi.
Ah, mazee, wacha mafans watuambie kama venye KRG alifanya na huyu ni political analyst.
Anaitwa Gaitho.
Gaitho ana analyzing nini?
But lakini Wakenya mko na matusi.
Ama anaweza kuwa analyzing zile mabets, zile ma odds.
Wakenya mko na matusi. Niliona pale, wacha nini yangu imepona kidogo.
Mimi nahisi daraja Kenya sahii, Kenya tumesota sahii.
Niangalie kwa simu. Niliona
Kenya iko na pesa lakini wananchi wamesota.
Wananchi wamesota.
Wacha tusaidiwe. Wacha tusaidiwe.
Wewe unaona design shilling ina lose against dollar.
Ah, si ndio?
Mimi inaniuma tu mbaya.
It's becoming more useless.
Shilling inaisha.